Pamoja anajua kwamba mwanadamu aliyemuumba si mkamilifu, lakini potelea mbali, mimi ninapomtaja Kristo ninatetemeka, kwa sababu ninatambua hiyo nguvu yake ya kimungu aliyo nayo na hiyo presence yake ambayo ni everlasting. It is everlasting power. Haya mamlaka yake aliyo nayo, hiyo naamini na kutetemeka. Sasa Yesu anapoona mahali ambapo kuna imani ya namna hiyo ambayo kwa kweli ni kwa ajili yake na inatoka ndani, sio unafiki, anafanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana, na ameyafanya kwa Petro, ameyafanya kwa Petro, amefanya kwa Petro. Kwanza kabisa hapa mara moja tu, haya mamlaka makubwa namna hiyo, nawe nakwambia ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Petro ni mwamba, nimemuita mwamba. Sasa kuita mwamba kwa namna nyingine, mwingine anakuita, unamuita Petro, wewe ni mwamba wewe. Kwanza mzoee kuwaita watu mwamba. Wewe mwamba, wewe hakuna mwamba hapa. Mwamba ni Kristo na Petro. Wewe hakuna mwingine. Wewe mwamba, wewe mwamba, hakuna mwamba. Mwamba ni Kristo na Petro. Na Petro ni mwamba kweli. Maana kama, sikiliza tu, wewe ni Petro na juu ya mwamba huu, yani wewe, nitalijenga kanisa langu na nguvu za kuzimu halitaliweza, na nimekukabidhi funguo za mbinguni na duniani. Lolote utakalofungua, utakalofunga, ukifunga tu duniani na mbinguni lime, yani anayefunga ni kama ni Yesu, maana ni kama anaamriwa na Petro. Can you imagine? Yaani Petro akishafunga na Yesu anafunga. Na akifungua sasa kuna Yesu wangapi? Kumbe kana Petro basi ni ka Yesu kingine ka huku duniani. Amempa mamlaka makubwa sana. Makubwa sana. Lakini kwa sababu gani? Sababu ya imani ya dhati ambayo haihangaiki, haina unafiki wala haitikisiki. Na kwa kweli tumeshamuona Petro, hata kama amefuatia ule wakati wa Pasaka katika yale masomo, wakati ambapo wamemwambia kwamba ni tumeshawaambia, alikamatwa na akaletwa mbele ya wale wazee na makuhani, wakamwambia tumeshawanyima msiongee tena juu ya jina la huyo mnayesema kwamba amefufuka, mlisiongee tena hapa mjini, tumeshawaambia. Akasema ndiyo, kama nyinyi mnaona ni sawa kuwatii nyinyi mlio wanadamu kuliko Mungu, shauri yenu, lakini mimi siwezi kuacha kuendelea kuyatolea ushuhuda yale niliyoyasikia na kuyaona. Anajibu hivyo. Sasa kinachoshangaza pia uone jinsi ambavyo Mungu anavyomheshimu, Kristo anavyomheshimu Petro. Hebu tuone kwenye somo la kwanza. Mmesikia somo la kwanza? Kwenye ile somo la kwanza alipokamatwa. Somo la kwanza linatoka kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Sasa Herodi hapo anamtupa Petro kule gerezani na anamweka katikati ya vikozi, kamewekwa kwenye vikozi vinne vya watu wanne wanne. Na Petro kule gerezani alikuwa amelala katikati ya maaskari wawili, maana waliwaambia yani mumbane huyu kikamilifu. Hapa ni Petro, si huyu Petro yuko hapa, na huku kuna askari na huku kuna askari, na amefungwa huku, amefungwa huku shingoni na huku kwenye miguu amefungwa, yani wamembana kikamilifu, hana namna. Huku ni askari, huku ni askari. Petro wapi? Katikati. Alafu minyonyoro wapi? Kichwani, sijui ni kwenye shingo, sijui ni kwenye wapi. Alafu na miguuni nini? Wamembana kikamilifu. Sasa akiwa pale mshangao, yaani akiwa kule sasa na vikosi viko kule, kuna malindo matatu, kila lindo kama tutakavyoona, kila lindo lina watu, na ule mlango wa chuma sasa ndio ule ambapo sasa umefunga pale kabisa, kule ni mjini, na ile kuna ile limekongelewa kabisa la machuma mpaka juu. Aha, sasa akiwa amebanwa hivyo pale, yuko kwenye Hicho kifungo ambacho hawezi kujiguza, malaika wa Bwana akaja. Malaika wa Bwana akaja usiku, akampiga ubavuni, piga pop, toka miguuni. Akashtuka, akamwambia ondoka, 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 jifunge. Lakini sasa jifunge, sijui alikuwa namna gani, maana yani pale alikuwa ni kwenye situation ambayo ni helplessness. You can imagine kama amefungwa minyororo kwenye miguu na miguu, kwenye mikono, kwenye miguu na kwenye shingo, na huku amebanwa hapo katikati na maaskari wawili. Yaani hata akiwa ana hema yanamshindilia, akihema ana hema kidogo yanamshindilia, usikute anataka kuonyesha kwamba yeye ni mwanamume kuliko sisi. Hapo uko kwenye kibano, hapo utoki. Kwa hiyo amemweka kwenye kibano hasa. Sasa akiwa pale, amekuja malaika wa Mungu akampiga, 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 akampiga ubavuni, akamwambia ondoka, jifunge, vaa viatu, jivike nguo, twende. Sasa wakaondoka hivyo. Yaani wakati ule malaika alipoingia tu kwanza, mesikia mwanga kule ndani. Kristo anaingia sasa. Si alijitangaza, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yuko hai, hata kule yuko hai, anafanya kazi. Anafahamu mateso yote. Yuko hai na anatenda. Sasa yani alipoingia kule ndani mwanga, na ule mwanga ni alama ya uwepo wa Kristo. Daima ukisikia mwanga ni alama ya uwepo wa Mungu, ni alama ya uwepo wa Kristo mfufuka. Mwanga, nuru imeingia kule ndani kwanza, bila shaka ndio imewapumbaza wale maaskari waliokuwa wamelala pale, wakapata usingizi, wakafurahi. Yaani nani ameleta hilo joto zuri namna hiyo? Kumbe anafuata ili Petro aweze kunyea. Petro akaondoka. Sasa cha ajabu, wakapita lindo la kwanza. Yaani kama hivi ninyi hamjapita kwa mfano sehemu ambazo usiku amefunga yani mageti. Huwezi kutoka huko usiku, angalia huwezi, unabaki huko ndani. Yaani unapotaka kutoka, yani kama kwenye miji mikubwa kama kule Vatican, unakuwa unaweza kumelala kwenye kule Saint Martha kwa mfano, kule Papa Yohani, Papa Francisco alikuwa analala. Sasa umelala pale, wewe unaondoka usiku kwenye saa 9 labda unasafiri kuja Tanzania. Sasa ukileta upumbavu wa kusema kwamba naweza kutembea tu nikakute yule mapadi wangu ambao wanatoka Collegio San Pietro waje wakanichukulia pale barabarani, upiti. Kwa sababu ukija hivi tu kibano tayari hapa kuna lindo, ukitoka tena lindo, ukitoka lindo, ukitoka lindo, mpaka ukakuta mlango mkuu ambao unafunga uko hapo. Sasa unaingia mjini utachoka. Sasa ni kitu cha namna hiyo, nimefikiria ni kitu cha namna hiyo kwa sababu alipotoka Petro na yule malaika, sasa yule malaika anamsindikiza tu. Yaani wakapita lindo la pili, wakapita kwenye lindo la kwanza. Yaani wala ukisikia lindo maana yake kuna maskari. Yaani amepita na silent, yaani hakuna chochote. Lindo la pili. Sasa walipofika lindo la tatu ambalo sasa ni ile lango la chuma ambalo linatenganisha hili gereza na kule mjini. Wow, likafungwa lenyewe. Naona eh? Sasa wakafika pale nje. Sasa Petro akasema sasa mimi naotea au ni nini kweli? Basi malaika akakimbia na Petro akaingia mjini sasa. Sio amempeleka mjini. Sio amemleta mjini. Amemleta mjini. Akatoka kule sasa ameshaingia mjini. Sasa sijui yale maskari alikuwa amelala pale katikati ya kimbana. Hatima yake ilikuwa ni nini? Sijafahamu. Hawa watu walikuwa kwenye lindo la kwanza na lindo la pili na lile la machuma. Sasa watajibu kitu gani? Sasa tuone jinsi ambavyo Kristo anawatetea watu wanaompenda na kumwamini kwa dhati, liwe liwalo, mimi na Yesu. Hata katika kifo nitakufa katika Kristo. Sasa shida yetu kubwa iko hapa, hatuna imani. Tunahangaika sana kwenye imani. Kitu kidogo tu ni maneno mengi, maneno mengi, tunaanza kutoa, tunaanza kueleza kwamba mambo yangekuwa hivi, singeteseka hivi, ni mtu fulani, mtu fulani. Hatuthubutu kukaa kimya na kusema sasa natulia katika Kristo, natulia katika Bwana, nayachukua mateso haya katika Bwana, ninaendelea na kutafuta utatuzi. Kama ni ugonjwa unasema naendelea kutafuta utatuzi kwa dawa, kwa madaktari, lakini nachukua katika Bwana. Kama ni mahangaiko, sijui Ya uchumi. Sasa wewe ni mkuu wa shirika, hakuna kitu cha kuwapa wanashirika, unaendelea kufanya kazi. Usio mchawi, usio mshirikina, hakuna. Fanya kazi, unaendelea kufanya kazi za kawaida, unaenda shambani, unalima na vijana, unafanya kazi, unalima mboga, lakini unaona yani njaa inaendelea na unaendelea kukazana tu. Utapita tu, utapata muujiza wa ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri tujifunze kweli. Sasa ndio tunaona Petro, yani wale wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Yesu kwa dhati, there is no any kind of reservation in their hearts. They are totally tuned to God. Mungu anafanya mambo ya ajabu. Ndio haya anafanya kwa Petro. Petro ndivyo alivyo. Hana reservation katika, hana makando kando kwamba hapa nikiona kwamba nimekuwa hivi, nitakimbia au nitamkana. Hiyo inajitokea kule kwenye mateso, lakini kumbuka kwamba ana imani. Na kwenye sala za asubuhi leo, sio kama mmesali sala za asubuhi, kuna mahali tena tumekuta kwenye antifona moja amesema, amerudia ile ile ambayo huwa inaonyesha imani ya Petro ilivyo. Ni imani ya mwamba kweli. Ni Injili ya Mtakatifu Luka nafikiri sura ya 6 ule mstari wa 65 pale na kuendelea mpaka 70, wakati ule ambapo Yesu alipowaambia kwamba mimi ni mkate wa uzima, mtu asipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hana uzima ndani yake. Sasa wale wanafunzi wakaanza kukimbia. Sasa Yesu akawaambia wale tenashara, na nyinyi mnataka kukimbia? Sikilize Petro, Bwana, sisi tutakwenda kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Hili tunaliamini na tunalijua. Wewe ni mtakatifu wa Israeli. Lakini mahali pengine anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Naona amerudia tena, yaani maneno yale alimuungama nayo yanakuja hata kwa Yohana ile sura ya 6 mstari wa 66 na kuendelea. Tuende wapi mbali na wewe? Wewe unayo maneno ya uzima. Hili tunaliamini. Na kwa sababu tunaliamini kwa dhati, si kwa kubabaika, kwa dhati tunaliamini na tunajua wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtakatifu wa Israeli. Kumbe ndugu zangu, vijana wangu mnaowekwa, mnaosimikwa leo kwa viongozi wa shirika, imarisheni imani yenu katika Kristo. Kama kuna jambo ambalo ningeweza kuwaomba na kuwaasa, imarisheni imani yenu katika Kristo. Leo tunawasimika, mtapigiwa makofi sana na hawa kaka zenu hapa. Sasa sijui leo kimsingi wewe sijui nani umeogopaje wewe nani kiongozi unayeng'atuka, sijui umeogopa kwamba watu wapata viongozi. Ungepaswa kuita majirani, masista wa mashirika yote waje hapa, wangepiga vigelegele. Ndio. Kazeni kabisa, leo ni siku ya majirani kupiga vigelegele, maana tuna uongozi mpya katika kanisa, katika majirani zetu. Wangewapigia vigelegele sana leo. Sasa vijana wa kiume hamjui kupiga vigelegele. Potelea mbali basi mjaribu kupiga piga ngoma. Lakini leo wanawapongeza, na kungekuwa kwa masista hapa wangewapongeza sana. Mataji leo angekuwa mengi sana, lakini hamtaendelea nayo kwa siku nyingi. Kuna wakati ambapo utajikuta mwenyewe, especially the chief leader, huyo ambaye anaitwa ni kiongozi wa nani? Kiongozi wa jamii, mkuu wa jamii, Brother Charles Luanga, brother mkuu wa jamii. Hasa wewe utakuta siku ambayo utakosa usingizi tena, sio siku moja, unajikuna kuna tu hapo kitandani, yaani unajikuna kuna tu, yaani unaamka kunywa maji hakuna, unaamka kusali rozari umalizi. Sasa nitapeleka wapi shirika? Sasa hili jambo nitafanyaje? Sasa wale mabrother wangu wamepata hili tatizo, nitafanyaje? Sasa nitaelezaje? Yaani duniani kuna mambo, kuna mambo, kuna mambo. Isipokuwa kama wewe ni mtu wa sala, kama wewe una imani kwamba unafanya kazi ya Kristo, unafanya kazi ya Kristo na unajitahidi kwa nguvu zako zote kuifanya kwa uaminifu, wewe ni wa Kristo na unachofanya cha Kristo, na kazi yake ni ya kwake, na watoto aliokupa ni wa kwake, hata kuacha, hata kuacha. Kwa hiyo ni vizuri Kwa sababu kuwadanganya kwamba hapa najua vijana wangu kweli, yani mimi nashukuru sana mmepata uongozi, basi mimi Yesu atakuwa anawapenda tu. Yani kwa kweli nyinyi mmepata jambo zuri kweli, yani kwa viongozi wa wenzenu watakuwa wanawasalimia vizuri, watakuwa wanasalimia vizuri. Yani wakati mwingine hata ukiweka nguo hapo unakuta zimeshafuliwa, yani hata mezani kwa kweli, yani vyakula vizuri vizuri vya kwanza ni vya kwenu. Kwa hiyo kwa kweli jipongeze. Huo ni ujinga huo, mimi siwezi kuwapongeza. Mnakuwa viongozi mtakutana huko na mazuri, lakini machungu yatakuwepo. Lazima tu, no way. We no way, unachanganyikiwa. Lakini kama mnampenda Kristo, mnapokutana na mambo niwafundishe mkuu wa shirika lile, yani unapopata jambo lolote linalokuzidi nguvu, umepata kifo cha ghafla, kimbia kanisani uombe, uombe, uombe nguvu. Si ndio iko hapa? Uombe nguvu. Kwa sababu unaweza kuanguka na alafu tukapata tena tatizo lingine hapo hapo. Alafu sasa na nani signature zote za benki ni wewe unazo. Sasa tutapataje sasa fedha za kuchukua nani, za kuchukua fedha kitu tuweze kufanya mazishi? Kwa hiyo na wewe tena ni mzigo. Kwa hiyo lazima utulie katika Kristo. Tulia katika Kristo. Kwani hakuwa anafahamu kwamba litatokea. Na kama ukitulia katika yeye, akikuona kweli unalipokea, anakuongezea nguvu, analeta misaada ya ajabu. Yako mambo ya kutikiza kwenye uongozi. Nafikiri mmeshasikia Kahama, sio labda mlikuwa bado na yani Kahama mlisikia kuna wakati ambapo walikufa watoto 7 na padri mmoja na mama mmoja kwenye vijilia ya Christmas. Ndio tunajiandaa. Mlisikia hiyo eh? Kuna mambo ya namna hiyo, wewe ni kiongozi sasa. Vijana watoto wa Yesu watano walikuwa wanatoka wamemaliza retreat yao vizuri tu kwenye parokia moja kule karibu na unakoelekea sasa, ni kama unaelekea Rulengara kule. Wametoka kwenye retreat, ni parokia moja ya jimbo letu la Kahama, na mama yao mlezi na baba wa kiroho, mwaka mmoja tu wanakuja vizuri. Yaani mara moja gari limekuja la mchanga, wakakaka pale katikati wote. Kwa hiyo umeketi pale ndani tu hivi ni saa 11 unaandaa mahubiri ya usiku. Unapokea hiyo habari. And you are the one to receive and to deliver the message and to look for the means now how to go about. Hawa watoto tutaambiaje wazazi? Wazazi wengine ni wa Bukoba, wengine ni wa Dar es Salaam, maana pale ni mijini. Yaani na padri wangu amekwenda na parokia. Na huyu mama mzazi tamwambia, yaani unachanganyikiwa. You are the leader. Shakuwa leader, wanakuangalia wote, macho yote yanakuangalia. Wanasema huyu ni mkuu wa shirika, huyu ni askofu. Yapo, hatuwezi kuwaficha, yapo. Kuna mambo ambayo unasikia, yani yanatokea, unakuwa maji. Yaani unatembea hivi, umevaa hivi nguo nzuri hivi, suruali nini, unatembea kama hivi, yani unasikia kama mbona niko, mbona sijavaa nguo? Kweli, kweli kabisa, unajiona kabisa, yani completely out of normal life. Sasa hapo utafanyaje? Utakimbia? Ukikimbia na wengine watu wanakimbia. Lazima ukamate. Wewe ni Petro. Lazima ukamate. Lazima unakamata, unakuwa katikati, unakamata gurudumu, unakamata. Unakamata uongozi. Hiyo azma, hiyo heshima ambayo umepewa na shirika na kanisa unaishika. Na wengine wote mkisikia ambao na washauri wake, mnaketi mkitulia. Mseme sasa ngoja tuanze kulia wote. Mkilia wote itasaidia kitu gani? Basi ngoja kwa kweli sisi watano wote tulie wote, na wanachama wajue kwamba shirikani kuna matatizo. Kweli hatuna, mkilia wote mnaonekana kwanza. Yaani wanasema kwamba sasa these are children. Sasa ndio viongozi wetu wanalia, wanaangusha machozi mbele ya watoto kama and see. Come and see. Come and see, wanatoka Dar es Salaam, wametoka mpaka kule Lindi, wametoka Bukoba, wanakuja hapa. Wanakuta mkuu wa shirika pamoja na washauri wake wote, yaani wale watano wanalia nini? Matatizo hapa shirikani.
Basi kaa hapo tu, kuna chai, kuna mkate hapo na chai na matunda, feel at home. Wewe ndio hivyo sasa, usianze kuonyesha kwamba ulimwengu wote sasa unalia kwa sababu tuna matatizo. Hakuna. Simama imara, kamata gurudumu la uongozi pamoja na Kristo, pamoja na Kristo. Lakini hatutaweza, ni mengi. Ukianza kutoa mifano ya vitu ambavyo viongozi wanaweza kuipata na wanaishiwa na nguvu ni mengi, lakini tusisahau kwamba Yesu yupo kwa ajili yetu. Mara moja tu anatoa nguvu za ajabu kutoka mbinguni, lakini wakati huo huo misaada ya ajabu. Unazungukwa na Yesu wengi sana, unashangaa kweli, unashangaa. Ndio maana ni vizuri muishi vizuri na watu, ishini vizuri na majirani. Hata kama amekosea muwasaishe. Jirani ni jirani tu, huwezi kumchagua jirani. You have to make a friendship, you have to maintain your friendship, the friendship with your neighbor, kwa sababu you cannot choose a neighbor. A neighbor is not a friend. Sio mtu ambaye umemchagua kama rafiki yako, classmate wako, unamkuta. Na kama umemkuta lazima mtengeneze urafiki. Tena urafiki ambao una unafiki, urafiki wa kudumu, wa sharing. Mambo mazuri, spiritual gifts and human gifts. Kwa hiyo watatokea mara moja majirani na marafiki kutoka mbali, wanavyowatuliza, unaona kwamba kwa kweli ilikuwa nipate matatizo haya ili nipate hii furaha. Sijaipata tena tangu nizaliwe. Bwana tena ulikuwa unasema sasa, yani una uchungu wa ajabu huwezi kuubeba. Kwa hiyo ndugu zangu, ni vizuri tuwaige hawa mitume. Tufanye tafakari pia, ni kitu gani kimemguza? Ni kitu gani ambacho kimemguza Yesu kutoka kwa Petro mpaka anakuwa anamwamini namna hiyo, anampa heshima kwa namna hiyo. Lakini kule alipokuwa kule gerezani, Yesu Mungu ni kwa nini ahangaike hivyo na kupeleka malaika? Malaika anampiga mtu ngumi kwenye ubavu. Yaani malaika kwanza hata sijui kama anaweza kupiga ngumi. Malaika amekuwa na nguvu ya kupiga ngumi. Na tunaambiwa tena ni roho tupu. Lakini Mungu amempa nguvu hiyo ya kuwa na mkono ambao ni lizito, akampiga ngumi, akamshutua, akamwambia amka. Alafu akamuonyesha njia, mwanga umeingia hapo, anamuonyesha njia. Anafunga lindo la kwanza linafunguka, la pili linafunguka, la tatu. Sasa ni kale kama malaika tu, mbona unasema tena yani ni roho tupu? Basi ni nguvu za Mungu ziko kazini. Nguvu za Mungu ziko kazini hata katika hali ambayo unasema kwa ni desperate situation. Ni desperate situation. In Jesus there is no desperate situation. You will be surprised. Hakuna desperate situation. Hakuna hopeless situation. Haipo. Ni sisi tuna imani ndogo sana. Imani yetu kwa mtu hatujafahamu Yesu anavyotupenda, anavyopenda watu wenye imani, alivyo na mamlaka makubwa, alivyo na uwezo mkubwa wakati wowote na kwa namna zozote. Maana is the Lord of the universe, si ndio? Anaweza kutumia kila kitu, hata akatumia mizi zozote, maana yeye ndiye amekamata ulimwengu. Tumuombe Bwana Yesu atuongezee imani kama akina Petro na Paulo, lakini pia tuwaombee hawa vijana wetu, hawa kaka zenu wanaopokea uongozi leo, wasiwe na mahangaiko mengi mno katika matatizo, katika changamoto kali. Nyinyi mtu akiwaambia kwamba nyinyi kwenye mbona mnachukua uongozi hivi, naona mna yani kwenye uongozi wenu daima mna furaha, mnaona kama mnaonekana daima kwamba mna nguvu. Nyinyi mnapata nguvu yenu iko wapi? Mwambie nguvu yetu iko katika Kristo Bwana wetu tunayemfanyia kazi. Sisi ni wahudumu tu wa Kristo. Sisi ni wafanyakazi tu wa Kristo. Kwa hiyo tusiwe na uoga wa mno. Tusiharibu afya kwa ajili ya mishutuko ya matatizo tunayokutana nayo, changamoto tunazokutana nayo, iwe iwavyo. Tumshukuru Bwana Yesu kwa kutoa viongozi. Tumuombe atuongezee imani sisi sote tulioko hapa. Tujifunze namna ya kuwasaidia Wakristo wenzetu kwa kila namna, wazazi wetu, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu, waongeze imani yao katika Kristo, na sisi tuombe zawadi ya imani ya pekee katika jumuiya yetu, na hasa viongozi wetu tuwaombee ushujaa katika kuchukua hii kazi, Na tumuombe Mungu Roho Mtakatifu awainue daima, wajue kwamba wanafanya kazi ya Mungu, wanafanya kazi ya Kristo, hawako wenyewe, wako pamoja na Kristo, wako pamoja na kanisa, na wako pamoja